Irene, poleni kwa matokeo. Tueleze namna ambavyo imekuwa ngumu safari hii kupata matokeo mbele ya Simba Queens na namna ambavyo mchezo ulikuwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza mechi salama. Mechi ilikuwa ngumu. Wenzetu wameweza kutumia makosa yetu na kuweza kupata pointi 3. Ila ligi ndio kwanza imeanza. Tuna concentrate na mechi inayofuata. Naamini tutarekebisha makosa yetu katika uwanja wa mazoezi na kuweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata.
Nadhani mlizidiwa wapi leo na wapinzani wenu? Tofauti na misimu mingine ambayo imepita.
Ni hali ya mpira tu. Kwa hiyo waliweza kutumia tu makosa yetu, ndio hivyo.
Irene, kiufundi leo mlizidiwa wapi? Maana tunaona katika mchezo wa ngao ya hisani hapa mliweza kutoka nao bila bila wakatoa kwa penalti. Lakini tunaona leo imekuwa tofauti kidogo.
Hawakutuzidi kiasi hivyo, ila ni football. Kama unavyojua football ina ukifanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kwa hiyo tulifanya makosa wametuadhibu.
Mashabiki walijitokeza kwa wingi. Kuna lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia mechi bado ni nyingi, na nini ambacho mnakwenda kufanya?
Tunaambia wasikatie tamaa, ndio kwanza ligi imeanza. Tutaenda kurekebisha makosa yetu, naamini tutafanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Shukrani.
Asante.